Kwicho vunja.
Oya wewe usivunje mlango huo.
We kama nani? Navunja. Vunja baba.
Kunyangisi. Wanataka kuniharibia geto hawa.
Vunja baba uniokoe kwenye matatizo.
No.
Navunja. Toba, vipi tena afande, kwenye geto la majasusi kama hawa kitovu nje nje, wamekuacha kweli hawa? Waniache wapi tena mwenzangu, ishachapwa. Sasa mbona unanitolea macho we nawe? Au hujanielewa? Nimekwambia hawajaiacha, wameitevyenga.
Na huyo naye anautaka nini?
Huyo unautaka
Wacheni matusi nyie, musinitukane. Kanga rubeta na umali. Sasa Bi Kachala, ni kitu gani kimekuleta humu ndani? Geto la mapwipwichi, makiritimba wenye upwilu ulopitiliza. Tena unafahamu vizuri kabisa. Bungu bungu kaletwa hapa kwa kesi ya ubakaji. Nyundo kaletwa hapa kwa kesi ya ubakaji. Sasa huku ndani wafuata nini weye? We naye Kwicho, kilichonileta huku hakikuhusu. Hakikuhusu hata kidogo. Cha msingi tu bwana ni kushukuru kwa kuwa umekuja kunisaidia kunifungulia mlango, japokuwa umechelewa washeichapa.
Bi Kachala umeutaka mwenyewe huo.
Nani kautaka?
Wewe.
Alafu msinitibue mapila nyie. Halala, kwa hiyo Bi Kachala leo wacheza tuini wani.
Mtungo huo.
Tumemchapa mtungo huyo.
Swadakta kabisa. Wacheza mtungo, wacheza mtungo weye. Halafu unaonekana kabisa umeutaka huu. Umeutaka. Sasa kwa nini ujiingize kwenye chumba cha makilitimba wakati unafahamu kabisa hiki chumba kina fuvu na nyundo? Alafu eneo ya afande Kwicho, hebu tuheshimiane basi. Tuheshimiane, nimekwambia hivi, sijautaka. Halafu mimi usiniambie nimecheza. Sijacheza kwa kutaka, wamenilazimisha hawa.
Wewe umetuandaa mwenyewe Bi Kachala.
Umetuandaa mwenyewe ujue.
Nimewaandaa saa ngapi? Mapila nyie.
Halo.
Oya brother Kwicho.
Mie si blaza wako.
Okay, samahani, kumradhi. Afande Kwicho, sio kwamba huyo hatujamlazimisha huyo, anadanganya. Hatujamlazimisha wala nini. Yeye mwenyewe ndo katuandaa kisaikolojia. Hata ishu ya vumbi la DRC yeye mwenyewe ndo katafuta akatupa. Eti tumepaka ukwaju, baadaye anakuja magetoni anasema eti mishe imefeli. Hakuna mishe kufeli sisi kwetu, tumeichapa hiyo. Alafu kingine afande Kwicho, muulize kwamba ni nani amemleta hapa geto.
Nimekuja mwenyewe, sijaletwa.
Sasa kama umekuja mwenyewe Bi Kachala, kwa nini unasema sisi tumekulazimisha? Yoyo, hatujakulazimisha wewe. Umeifuata mwenyewe mihogo ya jang'ombe. Usitupe kesi ya ajabu hivyo wewe.
Sasa Bi Kachala, kama afande mwenzangu ninayekupenda katika kazi hii ya magereza, nikushauri tu, kabla ya yote, kabla ya makolokolo yote hayajaendelea, nenda hospitali kapime magonjwa ya futa. Nikapime magonjwa ya futa? Ndo magonjwa gani hayo? Kaanze na UTI kwanza. Hawa mabwana kizazi chao si salama, mie siwaamini hata kidogo. Usinitolee macho, huo ndio shauri mie nimekupa. Ukitoka hapa tu nenda hospitali kapime magonjwa ya futa. Halafu kingine ni kushauri, punguza upwipwi Bi Kachala, waja kufakamia mahogo yalolaaniwa we.
Kashayafakamia huyo.
Chapa mtungo.
Ataenda kusimulia huyo mbona.
Acheni upila nyie, kwanza hamjanikomoa, show zenyewe mbovu, waone pale, ubaya ubwela.
Alo, tufungie mlango tena.
Kwicho, funga mlango.
Nifunge. We usifunge mlango Kwicho.
Nafunga.
Sitaki usifunge mlango. Ui. Ui anyokwe, hebu toka hapa tuondoke. Toka.
Afande, ungetuachia bulungutu hilo bwana.
Ungetuachia bwana we.
Ungetuachia kwa leo tu.
Nendeni huko, labda waachie la bibi yenu.
Aisee, mkuu, mbona naona una rangi ya maua ya alizeti au macho yangu yana makengeza sioni vizuri?
Wacha kuniuliza maswali ya kindwada we. Vijana niliokuambia uje nao wako wapi?
Uliniambia nisiingie nao hapa ndani mkuu. Nimewaacha kwenye chumba cha mapokezi.
Sasa nimewaita hapa kwa kazi moja. Kuna chumba nitakuonyesha hicho. Hicho chumba bwana, mtaingia wewe na hao vijana uliokuja nao. Muhakikishe mnaminya mtu kizazi mpaka adondoshe nya. Nimesema mnaminya mtu kizazi mpaka afanyeje?
Mpaka adondoshe nya.
Ongea basi kikakamavu na wewe. Mnaminya mtu kizazi mpaka afanyeje?
Mpaka adondoshe nya.
Safi. Hakikisha anatoka nya kweli.
Sasa mkuu, nawe si ungenielekeza kwanza ni kitu gani ambacho kinaendelea hapa hospitali? Maana mimi nimekukuta katika hali ambayo si ya kawaida. Hukutoka hivi wewe. Wakati unatoka kule gerezani ulikuwa na rangi yako safi kabisa. Shemtoi kwanza yuko wapi?
Ushaanza ufala afande. Yaani mimi nakuagiza kazi, wewe unaanza kunihoji. Nimekwambia ambatana na hao askari wawili niliokuambia uje nao, nikuelekeze chumba ambacho unatakiwa uingie, mfanye kazi moja ya kufilimba mtu ulembe.
Yaani mkuu, leo bwana mimi utaniona jeuri, sikusikilizi, sitii amri kwa sababu tunapishana padogo tu. Hutaki kunambia ni kitu gani kinaendelea hapa. Haiwezekani mimi nikaingie chumba ambacho hakieleweki, kina maswaibu gani ya ajabu.
Wakati naona kabisa watu wamedhurika, rangi yako imebadilika, umekuwa kama pensi ya Pacome.
Halo, umentusi hapo eh? Umentusi we bwana mdogo. Unasema mimi nimebadilika, nimekuwa kama nani?
Sijakutusi mkuu, huo ni mfano tu nimekupa. Nimekwambia siwezi kwenda kuingia ndani ya chumba ambacho hakieleweki kina maswaibu gani, hali ya kuwa naona watu wenyewe mmedhurika. Rangi yako imekuwa kama pensi ya Pacome au Aziz Ki.
Wewe bwana afande, mimi hata nisipokwambia lazima utii amri yangu. Lazima ufanye ninachokutuma. Sasa ngoja tu nikwambie ukweli wa mambo yalivyo. Kile chumba yupo bwana mdogo Shemtoi na ndo alionifanyia ukatili wa namna hii. Sasa tumemfungia kule ndani, hakuna chakula wala maji. Kwa hiyo tunafikiri atakuwa amedhoofika kiasi kwamba mnaweza kumdhibiti. Kwa hiyo utaingia mle ndani na wale vijana, muhakikishe mnambana kiasi cha kumvuta vinyanyamshenzi kiukamilifu.
Shemtoi tena mkuu? Sasa kwa nini hukunambia tu toka mwanzo kwamba ishu ni Shemtoi? Mimi ningejua cha kukwambia. Mimi bwana nimekuja tu, minyoo yangu bwana inanivuruta. Unasemaje wewe? Mimi nina minyoo kamanda.
Hebu acha uoga huko. Kati ya hao askari uliokuja nao, wewe si ndo mkuu wao?
Ndio afande, ni mimi.
Sasa wewe kama mkuu utawatanguliza wenzako, mtaingia mle ndani. Shemtoi lazima ashikishwe adabu leo, haijalishi watu wana minyoo au hawana.
Kamanda, mimi kwa kweli nikwambie tu kweli, mimi nitawatanguliza wenzangu, wataingia mle ndani, watapambana na huyo Shemtoi, lakini mimi buna busingii. Nakumbuka vizuri kilichonikuta kule magereza, nina kumbukumbu hiyo. Siingii kule, nitawatanguliza wenzangu, wataingia.
Utajua wewe afande, mimi ninachokitaka ni kwamba Shemtoi leo adondoshe kinyesi cha moto kama uji wa volkano.
Sasa weye Bi Kachala, ilikuwaje? Ilikuwa vipi mpaka wewe ukajiingiza kwenye ile selo ya wale makatili? Kwicho, mimi sijajiingiza. Ilikuwa hivi bwana, ngoja tu nikwambie ukweli. Wale watu mimi niliwapa dili la kumkomesha mdada mmoja na kujaga hapa kunisumbua, anamtaka yule White Sam, na mimi nimechoka usumbufu wake. Sasa ndiyo nikaamua niwapange wale jamaa, niwanunulie mkongo wapake, ili mradi wamkomoe yule dada. Lakini kilichotokea ni kwamba yule dada alistuka akakataa kwenda. Sasa mimi nilivyoenda kule kuambia kwamba dada kakataa, wakanivamia mimi. Mbio za umalaya huishia sakafuni. Najua huo ni umalaya tu Bi Kachala. Wacha umalaya we, utakuja kukuua. Sasa mie nakwambiaje? Nilikuwa nakutafuta we. Kuna barua yako nimeipokea, unahitajika mahakamani. Nahitajika mahakamani tena mimi Bi Kachala? Kwani mie naongea na nani hapa? Naongea na weye Bi Kachala, unahitajika mahakamani, kesi yako ile ya ubakaji imerudi tena.
Ase afande.
Yes mkuu.
Vijana wako wapi?
Wapo ndani humo.
Sasa mbona kunasikika sauti ya singeli?
Mimi mwenyewe ndo nashangaa kwa nini singeli tena.
Sasa siwaulize kuna ishu gani huko ndani inaendelea?
Eti nyie maafande?
Yes, mkuu.
Shemtoi yupo kweli humo ndani?
Eti kuna ishu gani nyie?
Kuna singeli tu, hamna mtu.
Hakuna mtu, kuna singeli tupu.
Ni singeli tu kwenye kompyuta.
Ah, kunyangishi.